Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ni watoto wetu ambao tunao hapa katika mji huu miaka mingi. Lakini wameonekana hizi siku kwamba kweli wanasherekea pamoja nasi. Ni neema kubwa sana mbele za Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba eti heri mwisho kuliko mwanzo. Na tuna imani ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Tunasikia roho zetu zinafurahi sana kuwaona. Tuliweza kuwaona hapa siku ya Mungu. Mlikuwa pamoja nasi tena. Ndio maana nasema tena kwamba si wageni. Labda kwa kundi hili siku ya leo mnaonekana kwamba wageni, lakini si wageni kwa sababu sisi wote ni kanisa moja. Basi siku ya leo kweli tutasoma neno la Mungu ambalo tumeweza kubarikiwa nalo siku hii ya leo. Naamini kwamba neno hili limekubaliwa kwamba kwa siku ya leo kuhubiriwa kwa sababu ya mtu fulani. Labda wewe ambaye yuko hapa siku ya leo, labda wale ambao watatufata kwenye runinga pia. Kwa sababu ya nini nimesema hivyo? Tangu jana nimekaa niko naangalia neno ambalo linaweza kuhubiri siku ya leo. Lakini kila neno ambalo niliweza kulichukua limeonekana kwamba halikupata kibali. Na nikasikia kwamba roho inarudi tu, ni lazima urudi kwa hili neno. Nikasikia tu moyo wangu kabisa unakosa amani. Ninasoma maneno mengine la hayakamatiki, hayashikiki. Nikasikia tu roho inaniambia rudi tena, urudi tena, rudi tena kwa hiyo chapter ya 16 ya Matendo ya Mitume. Neno hilo niliweza kuligusia wiki zilizopita kama wiki tatu hivi. Ndipo niliweza kugusia neno hilo, lakini Sikuligusia zaidi. Nililiingiza neno hilo tu kwa mahubiri ambayo nilikuwa nayo, na siku ya leo neno hilo limerudi mara tena, nikaona kwamba ni vema niliongelee. Basi kwa hiyo tufungue vitabu vyetu na tusome neno hilo katika kitabu chetu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Tutasoma kwanza hadi 20. Matendo ya Mitume 16 na aya yake ya 16 hadi 20. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji. Wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Amena. Mtakatifu Bwana majeshi, wewe ni Mungu ambaye uliona vema neno hili litoke siku hii ya leo, na nina imani ya kwamba una shabaha kwa ajili ya neno hili. Acha neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya watu. Acha neno hili lipate kuzaa matunda kwa wale ambao watakaoweza kulisikia. Na tuna imani ya kwamba utafanya hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, na kushukuru mfalme wa amani. Amena. Amena. Hapa tunakutana na habari za Paulo na Sila ambao wamewekwa gerezani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Eti wamemponya mtu ambaye alikuwa na pepo ya kuagua. Unajua watu wengi katika maisha ya leo, zaidi katika nchi ya Kiafrika, watu wengi wamechukuliwa sana na nguvu za giza. Kila ugonjwa mtu anaougua nao, kila mtu anayeugua hawezi kukuambia kwamba ameugua ugonjwa wa kawaida. Mtu anapougua zaidi Na hasa akienda kwa mganga wakipimwa wanasema kwamba hatukupata ugonjwa. Neno la kwanza wanajiuliza, wanasema kwamba hii ni uchawi, kwa sababu uchawi ulishawaingia watu sana, uchawi umewafunga watu sana, na zaidi wakati huu watu njaa imeikumba dunia mzima, watu wengi wamekumbwa na hii pepo. Unakuta kwamba wachawi wenyewe wanatumika na watu wa kuagua, wanaanza kufanya makundi kwa ajili tu ya kutafuta pesa, wawine ili wawe matajiri, wapate jinsi ya kuishi. Ndipo utakuta kwamba watu wale wale ambao wanajiita kwamba ndo wenye kukutibu, kumbe hao hao ndio wenye kukuroga. Yaani wanaanza kufanya kama vile kundi moja ni wa kutupiana pepo. Sasa wengine wao hao ndio wakuja kukuambia kwamba unaweza kusaidiwa. Wale ambao wamekuroga wanakuja tena na roho ya upole na roho ya upendo kukuambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukuponya magonjwa ambayo yanakusumbua. Na hata kuambia mtu mwingine, kumbe atakusukuma kwa yule rafiki ambaye wanatumika pamoja. Sasa unakwenda huko, basi anaaguagua hapo na anakuonyesha kwamba kweli mtu ambaye anakufanya kitu kama hichi ni mtu fulani. Atakuuliza maswali mengi, kama kuna mtu ambaye unaona kwamba mnafarakana, na utajibu hivyo, na anakuambia kwamba huyo huyo kabisa, huyo huyo ndiye mchawi wako huyo, na anakuonyesha kwamba atakutibu na anakuwekea madawa papo hapo, kisha na kutoa ndani pesa za kutosha. Na zaidi ukiwa na kauwezo kidogo, ujue kwamba wewe utakuwa shamba yao. Kila wanaposikia njaa watakuja kwako kutafutia kwa pesa, na maisha yako yatafungwa na giza na mambo ya giza. Ndio maana huwa nasema zaidi, watu ambao tumeokoka tuwe watu ambao tumeokoka kweli kweli. Tujiepushe na mambo ya giza, tujiepushe na mambo kama haya ambayo yanasababisha unachukia ndugu yako, ambayo yanasababisha unachukia mtu wa familia, kumbe ni uongo mtupu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuokoka. Hiyo yote inatokana kwa sababu wewe mwenyewe hauna mawasiliano na Mungu, uko mbali na Mungu. Kuna wengine wanaweza tumia njia hii, ni Wakristo lakini wameishi maisha ya kuaguagua, kwenda wanaagua kwa watu wa Mungu. Watu wengi wanafikiri kwamba kuagua ni huko tu watu wa dunia, lakini na hata wengine wanaagua kwa watumishi wa Mungu. Ndipo utakuta kila sehemu, utakuta mtu anakimbia kanisa 10, kanisa 20. Eti kuna aenda anatafuta maombi ya moto. Mtu anatoka hapa analipa nauli, anasema kwamba mimi naenda Uganda, nimesikia kwamba kuna maombi ya moto. Akiombewa huko Akirudi siku tatu, wapi? Nimesikia kwamba Tanzania kuna maombi ya moto. Wala akiona kwamba hawezi kufika huko, atajaribu kufuata kwenye YouTube, anatafuta namba za waombaji, anatuma kila mara huko, anatuma huko, mniombee jamani, mimi na shida hii. Anasahau kwamba yeye mwenyewe ndiyo shida. Hiyo muda wote ambao unaupoteza na hizo nguvu zote ambazo unazipoteza ni mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyafanya mwenyewe na Mungu akakuponya. Ni mambo ambayo unaweza ukayafanya mwenyewe na ukapata msaada. Lakini unaanza kuwafanya watumishi wa Mungu kama vile watu wenye kuagua. Sasa na wale watumishi wa Mungu kwa sababu ya umaskini, nao wanakufanya kwamba wewe unakuwa sijui banki yao ya kuchukulia pesa. Ndipo utaanza kusikia message zinaanza kufika kila mara. Mtoto wa Mungu, hapa kweli tunasumbuka sana, shida kubwa, njaa kabisa, ungeweza kutusaidia mtumishi wa Mungu, tunakupenda sana. Lakini hapa ni hatari kabisa, tuna shida kubwa, tunapatwa na magonjwa. Shida zote wanakuchukulia, wanaanza kukutupia wewe. Hii mwezi hatuyaona cha kumi yako, hii mwezi hatuyaona sijui msaada wako, umesahau agano ambao umepatana na Mungu. Na kama haukutuma muda wa miezi mingapi, ukipatwa na kaugonjwa unaambiwa kwamba hiyo ndio shida, shida yako ni hiyo. Eti ulishakuwa mdhaifu wa kutoa. Umerudi nyuma, umeshakuwa mdhaifu wa kutoa. Na wanakufanya wewe kuwa kitega uchumi. Hapa nataka kuongea neno ambalo niko naongelea hapa, ni kutaka kusema kwamba Mungu anazo njia mbalimbali kwa kumwokoa mtu. Hapo ndipo kwenye kuna neno letu hapo. Sasa watu wale wanakufanya wewe kama vile mtu ambaye wanakutafutia kwa pesa, wanakutafutia kwa mali. Na sasa hapo unakuwa kama vile soko. Na hiyo inakusumbua sasa, itakusumbua zaidi kwa sababu wewe mwenyewe umeyatafuta. Na wataanza kukuombea, watakwambia kwamba wanakuombea na kuanza kukutumia tena message zingine za uongo ambazo labda haziko kweli. Eti nilikuwa kwenye maombi leo nimeona ndoto. Eti nimekuona hivi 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 hivi. Kwa hiyo lakini unajua kwamba hapa tuna njaa, ningekufanyia mafungo, lakini unajua mwenyewe hakuna hata kasukari. Na wewe ukisikia hivyo, oh, mtumishi wa Mungu asante sana, sukari tu nitaituma tu. Unajifanya mfungwa wa mtu. Hiyo ni pepo ya kuagua. Pepo ya kuagua. Waaguzi na wachawi ni watu hawa, watu ni mtu mmoja, wanatumikia pamoja. Hakuna mwaguzi hawezi kuishi kama hakuna mchawi.
Ndoki akoki kobika ye moko te saki koloka te.
Na Na mchawi hawezi kuishi kama hakuna wa kuagua.
Ope nganga akoki kobika te soki moto wana alobaka.
Watu hao wote wanatumika pamoja.
Bango tu basala.
Sasa turudi kwenye maneno ya Mungu hapa ambayo tumeweza kuyasoma.
Tozonga na maloba na Nzambe.
Kijakazi huyu wala mama huyu alikuwa ni mtu wa kuagua,
Mama oyo azalaki prophétesse.
na walimuweka hapo eti mabwana zake. Yani kuna watu ambao walikuwa wanamtumikisha, walimuweka pepo ya kuagua.
Batiaki wana lokola mosali abanda koprophétiser mpona bango.
Sasa akawa naagua.
Sikoyo abandi
Sasa eti aliwafanya wao wenye mabwana zao kuwa watu wa matajiri sana, kuwa na pesa nyingi.
asalaki bao babosi na ye bakomi
Ukija wanatabiri kwako,
soki oye aprofeti
anaagua kwako, anasema kweli hivi ni hivi ni hivi, utaleta pesa fulani
eza boyeboye epai na yo okoya
na unatoa, kisha anasema kwamba atakuponya. Eti huyu alikuwa na hiyo pepo.
Oyo azalaki na démon
Watu wa kuagua wanakuaga na pepo ya kuagua,
azalaka na démon wana,
pepo wameweka ndani ya kuagua.
batie démon wana
Na kweli kuna wengi wanaona ukweli, si kwamba wanaona kwamba mambo yako wazi kabisa,
solo, eza solo,
lakini nao sio wao,
mais eza bango te,
ni pepo ambayo amewekwa ndani ya kuagua.
démon nde batie na kati na bango.
Ndio maana anaweza kukupisha
Nde yango nakoki kolekisa yo,
akatambua kwamba huyu ana shida fulani.
oleki boye pembeni na ye, akoloba oyo aza na problème songolo.
Ukipita naye karibu,
Oleki pembeni na ye,
kama wewe ni mtu wa Mungu, anasikia kwamba kuna kitu ambacho hakitumiki pamoja na yeye,
ayoki lokola eloko moko eza makasi,
atajaribu kutoka kabisa papo hapo.
akondima abima pembeni.
Lakini akikuta kwamba kuna mtu ambaye alikuwa zaidi ni mtu ambaye ametupiwa pepo muda kwa muda,
Soki akutani na moto batindeli badémon,
anamtambua zaidi haraka sana.
amonaka ye.
Sababu mtu kama alishawahi kutupiwa pepo
Soki moto basi babwakeli démon,
anakuwaga na
azalaka na signe,
esinye kwenye mwili wake.
azalaka na signe na nzoto,
Yaani kama vile picha chapa walimuweka.
eza lokola batie marque.
Kama hakuokoka kweli kweli,
Soki abongoli motema,
hata ukihama ukitoka hapa Skellefteå unakimbilia sijui Amerika,
soki ata ohami obimi awa oke na Amerika,
ukifika Marekani, mchawi wa Marekani atakuona anapita anasema huyu ni mtu wetu huyu.
ndoki ya Amerika akoyeba ye mutu na ye.
Utashangaa wewe mtu umekimbia kwamba umekimbia mchawi, lakini mahali ambapo umekimbilia unaendelea kusumbuliwa tena na uchawi.
Okimi awa kindoki, nzoka nde kuna mpe okokuta yo.
Na utafikiri labda yule ambaye ulimwacha huku ndiye anaendelea kukuroga, kumbe hakuna, ni
Oyo wana otiki awa nde azokende koloka oyo lisusu.
hapana. Kuna alama ambayo wameweka kwenye mwili wako ambayo inaonyesha kila mchawi anaweza kukuona haraka haraka.
Batie marque, batie na kati ya nzoto na yo, babanda komona.
Lakini kwa kusema ushindane na nguvu kama hizo, ni lazima ufunikwe na damu yake Yesu Kristo.
Soki oza na besoin kolonga bitumba
Uwe mtu ambaye umeokoka kweli kweli.
Yesu ezipa yo, ozala
Hiyo itakusaidia kushinda nguvu za giza.
kosunga yo kolonga bitumba.
Sasa mama huyu aliwapa mabwana hao pesa nyingi.
Apesaki mibali wana mbongo.
Lakini wakati Paulo na Sila walipofika mahali hapo, eti walikuwa wakienda kanisani, walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu, wakakutana na huyu mama. Huyu mama kwa sababu amesikia changement, amesikia mabadiliko katika mwili wake,
Ayokaki changement na nzoto na ye,
kwa sababu alisikia nguvu za Mungu, basi mwenyewe akaanza kuporomoka, akaanza kusema maneno mengi,
ye moko abandi koloba,
na akaanza kumfuata Paulo na Sila
abandi kolanda,
na kuanza kutabiri na kuanza kusema kwamba watu hawa
abandi koloba bato oyo
Ni watumishi wa Mungu, wako wanaokoa watu katika mji huu. Kila mara eti waliendelea hivyo siku kwa siku, muda wa siku nyingi, kwa sababu Paulo na Sila walikuwa mahali hapo, walikuwa wametembelea hapo muda mrefu wakifanya kazi ya Mungu. Na huyo mama hakuchoka, akaenda mara kwa mara nyuma ya Paulo na Sila. Basi Paulo alisikia kwamba na yeye amekosa amani, akasema ni vema nimponye huyu mama, kwa maana ana pepo, ana pepo ya kuagua. Ndipo alimkaribia akamwombea, eti akamkaribia na akasema, pepo ondoka, na papo hapo pepo hiyo ya kuagua ikamwacha. Basi mama huyo akajisikia kuwa huru. Lakini wale mabwana zake wale ambao walikuwa wanamtumia, basi wakasema, hapa biashara yetu imeharibika, hatuwezi kuishi tena, ni vema tufanye nguvu zote tuwashike hawa watu, kwa maana walikuja kutuharibishia. Na ndipo walikwenda wakamshika Paulo na Sila. Ukiendelea kusoma historia hiyo hadi 40, mahali tumesoma 16, 16, ukiendelea kusoma hadi 40 utaona jinsi mambo yalikwenda. Wakasikia kwamba hapa biashara yetu imeisha, na waliwashika watu wa Mungu na kuwatupa ndani, eti waliwatia sokoni na kuwapiga, na wangewalipiga basi hivyo, lakini eti waliwavua manguo katikati ya watu sokoni, wakawapiga, na mwisho waliwashika na kuwapeleka gerezani. Shabaha ya Paulo kwenda gerezani na Sila, wala tuseme mapenzi ya Mungu, shabaha ya Mungu ya kuwaacha watu kama hao watumishi wake waende kuteseka, ilikuwa ni kwa ajili ya watu fulani ambao Mungu alikuwa anataka kuwaokoa. Mungu anaweza kuacha mtumishi wake aaibike kwa sababu ya kumwokoa mtu. Yesu mwenyewe alisulubiwa, alipigwa kwa sababu atuokoe sisi. Si dhambi zake bali ni dhambi zetu. Na Paulo na Sila walitupwa gerezani, si kwamba walifanya kosa,
Polo na Sila batiaki bango na prison, babetaki bango, eza mpona basalaki masumu.
kwa sababu kumwombea mtu na kumponya si kosa.
Kobondela motu mpe kobikisa eza mabe te.
Lakini kwao hawa watu ambao walikuwa wanatumia pepo hiyo ilikuwa ni kosa kwao.
Na baoyo bato bazalaki kosala misala na bango mpo bazwa mbongo, bamonaki eza mabe.
Lakini Mungu aliona roho ya huyu mama ambaye wanamtumikisha kwa kumtesa,
Nzambe amonaki motema ya mama oyo mpo bazosalela ye mpona
na akataka amuokoe, na alimuokoa. Lakini haiko peke yake ambaye ameokoka, na wengine pia wakaokoka, wakawaweka gerezani. Watu wa Mungu hawakutulia. Walipoingia gerezani, eti walianza kuimba kwa furaha na kwa shangwe. Usiku mzima waliimba, wakaanza kuomba.
Mahali ambapo walikuwa katika gereza, eti gereza yote ikatetemeka,
Esika bazalaki na prison, prison nyonso eningani.
nguvu za Mungu zikaingia,
Nguya na Nzambe ekiti.
na wale wafungwa wakashtuka, wakashangaa, wakaogopa.
Bao baprisonnier bakamwi.
Eti milango ya gereza yote ikafunguka.
Baporte nyonso ya prison efungwami.
Na walifikiri kwamba labda Paulo na Sila, yule mlinzi ambaye walikuwa wakichunga, walifikiri kwamba labda Paulo na Sila walikimbia na watu wengine walikuwa gerezani.
Bao bazala ya kobatela prison bakanisaki Paul na Sila na bamosusu bakimaki.
Lakini cha ajabu,
Na ya kokamwa,
Paulo na Sila hawakwenda sehemu,
bakendeki esika
na wale wafungwa wote ambao walikuwa hapo walikuwa hapo wanatulia.
bazalaki wana, bafandi kimia.
Yule mfungwa aliposikia
Oyo mokangami ndako ayokaki,
eti akachukua taa akakimbia.
azwi mwinda akimi.
Wakamwambia, tulia, hatukwenda fasi, tuko mahali hapa.
Bayebisi ye: toza awa.
Na alipowaona Paulo na Sila
Ntango amonaki Paul na
na wengine, mkono wa Mungu, neema ya Mungu ikamugusa.
Ngolu na Nzambe esimbaki ye.
Tunaweza kusoma 27, wala tuanzie 26, tusome tushuke kidogo hapo hapo Matendo ya Mitume 16 10 na tuangalie 10 27, wala tuanzie 26. Neno la Mungu linasema hivi: ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamuka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Tukishuka chini kidogo inasema, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Jibu waliweza kumupa, wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Ningeliweza kurudi kidogo hapa. Eti wakamwambia neno, turudi 31, nasema wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Nifanyeje ili nipate kuokoka? Neno la kufanya, jibu walimupa, mwamini Yesu nawe utaokoka. Na papo hapo
Wana
mtu huyo aliweza kushuka chini na akamwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wake,
wana moto wana akiti na se,
na wakamwombea na akabatizwa
abondeli mpo na ye mpe
yeye na familia yake, wakaokoka, wakamfuata Yesu Kristo.
ye na famille balandi Yesu.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola.
Shabaha ya Yesu Kristo
Mokano ya Yesu
kuwaacha Paulo na Sila wasumbuke
kotika Yesu Paulo na Sila
ilikuwa ni kwa sababu ya kuokoa watu hawa.
eza mpona kobongola, kobikisa bato wana.
Ilikuwa ni Fungua huyu mfungwa, huyu mama kwanza ambaye alikuwa anafungwa na pepo.
Ezalaki kofongola mama oyo azalaki na démon,
Pili, ili aweze kumwokoa huyu mchunga gereza na familia yake.
po te kobikisa oyo abatelaka prison na famille na ye.
Na isitoshe, ukirudi nyuma kidogo, hiyo hiyo Matendo ya Mitume 16 ukisoma 14,
Soki otangi na 14,
neno la Mungu linatuambia kwamba eti walianzia kwa Lydia.
babandelaki na Lidia.
Lydia ambaye alikutana na Paulo na Sila, eti akawakaribisha na akaokoka yeye na familia yake pia.
Ayambaki Paulo na Sila na mpe abongoli motema na famille.
Mungu ni wa ajabu sana. Ungeliweza kujua ni nini Mungu ambaye ameweza kuitoa kwa ajili yako.
Soki olingaki oyeba nini
Mateso ambayo Yesu Kristo aliweza kutoa msalabani kwa ajili yetu,
pasi oyo Yesu azwaki kuna na ekulusu mpona biso,
ungeshangaa.
olingaki okamwa.
Ungeshangaa. Shabaha ya Mungu kwetu ni kubwa sana.
Mokano na Nzambe mpona biso eza
Labda unaweza kuniambia kwa nini Mungu hangeliweza tu kutuma wala kuwashukia hao wafungwa akawaambia peke yake.
mpona nini Nzambe alingaki akita te koyebisa bango?
Kuna watu wengine wanasikia maneno ya Mungu
Eza na bato bayokaka
wanashindwa kuyasikia na kuokoka.
bazwi yango te mpe
Wanasema kwamba ninasubiri mpaka Mungu mwenyewe atashuka aje kuniambia.
nazeli ti Nzambe ye moko akita ya koyebisa ngai.
Eti nasubiri mpaka Yesu Kristo mimi mwenyewe anishukie aniambie niokoke ndipo nitaokoka.
Nazozela Yesu ye moko akitela ngai ngai nde nakobika.
Jamani, watu wote hatukupata hiyo neema.
Bato nyonso tozwi ngolu wana te.
Neema yako ni hiyo, aliweza kuacha watumishi wa Mungu wa kuhubiri ili uokoke.
Ngolu na Nzambe, Nzambe atindaki basali na Nzambe bateya mpo bato
Kama haukuishika na mikono miwili,
soki ozwi yango na maboko mibale, etali yo.
kazi yako hiyo. Hautasema kwamba haukusikia neno la Mungu.
Koloba ke yo oyokaki,
Neno la Mungu ulilisikia.
oyokaki maloba na Nzambe,
Na unasikia niko hapa, niko nahubiri.
ozoyoka ndenge nazoteya.
Ni kwako kuokoka wala kuacha.
Eza epa na yo kobika we
Lakini kusubiri kwamba eti Yesu atashuka kwako ndio uokoke,
kozela ke Yesu akokita epa na yo mpo obongola,
utasubiri sana miaka mingi ya kutosha,
okozela bambula
mpaka wakati labda utatoweka,
ta mosusu ti okokufa,
mpaka wakati utatoweka.
ta mosusu ti okokufa.
Baba mmoja kule nyumbani
Kuna
wakamwambia, baba, wakati umefika wa kutoweka,
bayebisi papa eza mokolo na yo,
tunaweza kukuombea utayarishe maisha yako?
kobondela mpo na yo obongisa nzela na yo.
Akasema hapana, mimi siwezi kuokoka nikamwacha rafiki yangu.
Nakoki kobongola motema natika.
Alikuwa na rafiki yake ambao walikuwa wanakunywa pombe sana naye.
Azalaki na camarade na ye bazalaki komela na ye.
Sasa akasema kwamba yeye hawezi kuokoka amwache rafiki yake.
Kobongola motema te atika camarade na ye.
Kama ni kuokoka ni lazima waokoke wote wawili.
Soki bakobongola mitema, babongola mitema bango mibale.
Kama sio hivyo yeye hataokoka.
Soki eza boye te, ye akobongola motema.
Akasema, wakamwambia baba, muda tumeona kwamba muda wako umekaribia.
Alobi ke ngonga na yo eza pene.
Akasema mimi siwezi
Alobi ngai te.
kumwacha rafiki yangu. Sasa mimi nikiokoka, yani atakuwa anaenda yeye mwenyewe huku kuliyenge ye peke.
Soki nga natiki ya bana kokende kuna na lolenge ye moko.
Akasema mimi siwezi kabisa, siwezi.
Alobi te nga.
Basi baba huyo
Papa wana
akafariki. Na hiyo ikabaki historia kwetu sana.
sikoyo etikalaki histoire epa na biso.
Sasa Sasa cha kutosha cha ajabu,
Ya kokamwa,
yule rafiki yake yeye aliposikia hilo
ntango camarade wana ayokaki boye
kwamba mwenzake alisema yeye hawezi kumwacha,
akoki kotika ye te,
yeye siku hiyo hiyo akaenda akasema mimi naokoka.
ye alobi nga nabongoli motema.
Yeye akakimbilia kanisa, akakuja kwa wapasta wakamwombea.
Ye akendeki na epai ya pasteur.
Akasema jamaa huyu ni mjinga kabisa. Mtu anapata neema dakika ya mwisho. Sisi ambao tumekomaa katika dhambi hii miaka yote, kwanza hatukuwa tunajihesabu kwamba na sisi tunaweza kufika mbinguni,
Tobandaki komikobika
lakini yeye anapata neema dakika za mwisho, na yuko naongea na familia, na yuko naongea na mapastere.
ye azosolola na bapasteur na ngonga ya suka.
Unafikiri kwamba wote wote tutapata neema ya kufariki tuko tunaongea?
Okanisi tulu tokozwa ngolu ya kokufa ozosolola.
Kuna wamoja watagongwa na gari hivi wanafariki, kuna wengine watakuwa wanatembea hivi wanafariki.
Mosusu bakokuta ye na motuka mbala moko akufi.
Sasa yeye anapata neema, anakataa, hawezi kuokoka.
Ye azwi ngolu, alobi ke akoki kobongola motema.
Akasema achana na huyo mjinga,
Tala zoba ye wana.
mimi nimeokoka.
Ah, nga nabongoli motema.
Yeye akaokoka.
Ye abongola motema na ye.
Ni neema kubwa sana.
Eza ngolu.
Usisubiri kwamba malaika atakushukia mbinguni akuonye, hapana.
Okanisi ke ange akobima na lola oya.
Mungu akimtuma mama Kahambu kwako, sikia kwamba huyu ni Mungu ambaye amemtumikisha.
Nzambe akotinda yo, akotinda moto epai na yo, eza Nzambe nde atindi.
Mungu akimtumia mama Louise kwako akuonye, kubali kwamba huyu ni Mungu ambaye amesababisha huyu mama aje anionye.
Nzambe akotinda mama Louise epai na yo mpo aconseiller yo, eza Nzambe nde atindi.
Ni kwako kuyashika wala kuyaacha.
Epai na yo eza kozwa yango mpe koboya.
Ukikataa hautasema kwamba Mungu hakunambiaka.
Koloba ke soki oboyi, okoloba ke Nzambe ayebisaki.
Tayari Mungu alishawatumia watu wake.
Nzambe asi atindeli ye, atindeli bato na ye.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atubariki sana. Bwana amejitoa kwa ajili yetu.
Yesu amisacrifiaki
Tunaenda kumaliza neno la Mungu, tusome katika kitabu cha Isaya.
kotanga na liloba na Nzambe Esaïe.
Isaya 53, Isaya 53
Esaïe 53.
5. Neno la Mungu linasema hivi, eti bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alishubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amena. Yesu alichukua adhabu yetu,
Yesu azwaki mabe na
si makosa yake bali makosa yetu.
ezalaki mabe na ye te, eza mabe na
Paulo na Sila walipigwa wakatangazwa uchi,
tie bango
si makosa yao,
balaba mabe na bango
makosa ya huyu mama ambaye walimtoa pepo
ezalaki mabe mpona mama oyo babimisaki ye bamilimo
ndiyo ilisababisha wafungwe
nde etikaki bango
na wapigwe.
babetaka
Na pili ni kwa sababu ya huyu mlinzi ili aokoke
mpona oyo mobateli
yeye na familia yake.
na famille
Sasa hii ni wakati wako na wewe,
oyo mpe ntango na yo.
ikiwa haujaokoka,
Soki nano obongoli motema te,
amini kwamba Mungu ana shabaha na wewe.
ndimaki Nzambe aza na
Acha kuishi maisha ya kuaguagua. Kama kweli umeokoka,
solo. Soki obongoli,
piga magoti na uombe Mungu.
abeta mabolongo,
Atasikia maombi yako na atakuponya.
akoyoka mabondeli,
Atasikia maombi yako na atatoa shida zako.
akoyoka mabondeli na yo mpe
Na kama haujaokoka,
kasi soki nano obongoli,
na kuomba uokoke, uache kufungwa na nguvu za giza.
tika
Neema iko. Pokea neema hii siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kazi umetutuma tumeimaliza, na tuna imani ya kwamba una shabaha na mtu mmoja wala wawili pia wala wengine zaidi. Na ndiyo maana naomba siku ya leo, acha neno hili lipate nafasi ndani ya roho zao, waokoke kweli kweli, wakufuate wewe na waishi maishi ya kiroho, maisha matakatifu. Asante kwa sababu wewe unatutakasa usiku na mchana, na asante kwa sababu unatuombea usiku na mchana. Tunapoweza kuwa kwamba hatuwezi kujiombea, lakini wewe unatuombea. Ndio maana omba Mungu, gusa mama, gusa baba ambaye bado anafungwa, umfungue na umuponye kiroho kupitia jina lako Yesu Kristo, na kushukuru mfalme wa amani. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.